Haya, hivi unajua zawadi unayopeleka ikapendwa ni ile ambayo umetumia muda mwingi, nguvu nyingi, yani maarifa mengi kuifikiria, kuiandaa, kisha pesa. Ulikuwa unajua? Kama ulikuwa unajua, ngoja nisome. Mfano nikuelezee. Labda mimi humu dukani mimi sinauza cheni, hereni, saa, pete na nini. Kama mke wangu hajalelewa vizuri, hajatunzwa vizuri, nikichukua kitu nikampelekea hata kifurahia, yani ataamini nimechukua dukani nimempelekea, sio zawadi, yani nimechukua nimepeleka. Walio wengi wanaamini kwamba zawadi ni ile. Mfano mimi sinauza hivi vitu, anajua nauza, nashughulika na hizi biashara za saa, urembo na nini, ili iamini kwamba I appreciate nimetumia nguvu nyingi, lazima nichukue kitu tofauti na kilichoko dukani kwangu. Lazima aone nimeenda, labda nimehangaika, nimechukua kitu nimetoa mbali, Sinza huko nje ya nchi wapi, tofauti na vile ninavyodili navyo. Kwa hiyo na wewe kama unauza perfume, unauza nini, ukichukua ukampelekea, anajua umemchukulia dukani umempelekea. Kama unauza simu, ukichukua dukani ukapeleka, anajua umemchukua dukani umepeleka, sio zawadi. Yaani haiheshimiwi kama ile zawadi mpaka awe amelelewa kimaadili. Umenielewa? Sasa ipo hivi, na ndio maana unakuta tajiri wale mabilionea wana pesa nyingi, akinunua gari akampa mpenzi wake, yani ni kawaida, yani anaona kwake ni kawaida, yani anaipokea ni kawaida, sababu anaamini hajatumia muda mwingi kukiandaa wala hajatumia nguvu nyingi kukiandaa, anajua amechukua tu ametoa. Na ndio maana kale ka zawadi ambako umekaandaa, yani umetoka ofisini kwako umekuja hapo umechagua cheni, ukachagua kasaa, bracelet, pete, hereni, ukaandaa kwenye box kumpelekea, anai appreciate sana, sababu muda wako uliotumia ni mwingi sana kuandaa hicho kitu. Idea iliyotumika hapo ni idea kubwa sana. Kwa hiyo sasa walio wengi walikuwa hawajui hicho kitu. Yaani wengi anapokea, wewe kama unauza nguo ukampelekea nguo ataipokea, asante kwa kukuridhisha, sababu amelelewa kwenye maadili mazuri, lakini hata kifurahia sana kama kile ulichoandaa muda mwingi kwa ajili yake. Kwa hiyo zawadi ya kwanza ni muda. Maarifa na ubunifu kwa ajili yake, anajisifu sana kujiona the perfect. Wengine wanaenda mbali mpaka kitu anachukua anakibandika lebo ya bei kubwa sana. Kama najua uko ndani ya uwezo wako, yani wewe kwamba milioni 100 kwako ni kitu cha kawaida kwenye matumizi, hata kununua gari ya milioni 100 hata lukaluka sana. Ni tofauti na yule ambaye kipato chake ni chini, amejitumua, amenunua kitu kikubwa, atashangiliwa sana kama shujaa. Kwa hiyo kwenye mambo ya zawadi mwe mnaangalia vitu tofauti tofauti, uandae muda wako kwa ajili ya unayempa zawadi.